Yeah, so good morning class. Najua hadi hamkuwa mnanitarajia mimi kama mwalimu wa chemistry. And so, sasa najua mlikuwa mko na double biology. After double biology mlikuwa mko na break. After break mlikuwa mko na physics, ndio?
Excuse me teacher, niko na swali. So unajaribu kumaanisha aje ukiongea ati after double bar, after na ukuje tena physics, unajaribu kumaanisha what?
Najaribu kumaanisha aje? Naona hiyo double bio. Nasimama na cover ya double bio yote. Hiyo break nitawaombea ruhusa, mtakunywa mikate, chai na mikate after saa hiyo break, sawa? After hiyo break, yani hiyo break hiyo ingine, sawa? Alafu hiyo physics ingine bado nitachukua, nitacover hiyo physics yote bado na yani nishajua juu nimeona nini kalenda yenu, after bado hiyo physics mko na PE, hadi hiyo PE tutachapa chem bado, au sio? Ama kuna yeyote ako na swali?
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Excuse mwalimu, mimi kila break niliambiwa na daktari na meza ya ARVs.
Ehe, nice. Na kuna mwingine hapo? Yes. Cha. Yes, ehe. Nilielezwa na daktari, hii nisome tu double bio nisome lesson 2 moja. Alafu after hiyo lesson moja nenda operation ya kidney. Unajua sasa hii darasa naona ni kama mnaona tumekuwa rika moja, si ndio? Sasa mi kama Mr. Muya kuna ujinga si entertaining na sidhani form 4 mnajua hivi, si ndio? Nionyeshe.
Ai, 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 mwalimu umeweka kitu nikarudi kwa mdomo.
Nonsense. Na ako wapi mwingine wa ARVs? Yes, wewe wa ARVs. Ulisikia wapi mtu anameza ARVs after kila break? Hii double bio, hii chem tunaisoma siku mzima kuanzia saa hii mpaka saa ngapi? 6, sawa?
Mwalimu, mbona umenikaka?
Ai. Hii ujinga hatujafikishana hapa. Acha niendee vitabu za textbook ya form 1, ya form 2 na ya form 3. Ngoja tu revise. Nyinyi mtajua mjui nyinyi.